Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia hivyo vionjo angalau kidogo kidogo hapo. Ni mara ya kwanza kusikia mtu akiongea ukweli hadharani wa ndoa yake. Haleluya. Haleluya. Ukweli upi? Ya kwamba mwanzoni kulikuwa na kutokuelewana, lakini mbele ya safari mambo yakawa mazuri. Siku hii ya leo tena tunakwenda kuangalia mambo yaliyosalia. Katika masuala ya mahusiano kuna vitu muhimu sana ambavyo lazima uvizingatie. Kwa wale ambao walikuwepo, tulienda sambamba tukaona yale masuala ambayo ni muhimu sana ambayo lazima uyazingatie ili kuboresha mahusiano. Haya mambo usije ukayaacha. Tumeumbwa tofauti, tumekubaliana hivyo. Wote tumeumbwa namna gani? Tofauti. Lakini katika utofauti huo unaleta matokeo mazuri kabisa ya kubadilika. Yaani kila mmoja aangalie wapi nimekosea, wapi ninaenda kwa usahihi. Unapoona maeneo unayokwenda kwa usahihi, boresha. Unapoona maeneo ambayo wewe umekosea, rekebisha. Fumba macho tuombe. Baba, tunakushukuru sana kwa neema yako. Asante maana we ni Mungu uliyetuumba na unayetufahamu. Basi katika dakika hizi kila aliyefika hapa akaisikie sauti yako. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Wakati wataalamu wetu wanaweka vitu vizuri, naomba usikilize. Leo tunakwenda kuangalia kamusi au tofauti ya lugha. Wanaume na wanawake wana lugha tofauti, ziko tofauti kabisa. Yaani kama ingeliwezekana tungetumia kamusi, tungewapa kamusi kila moja kwenye ndoa. Naambia chukua kamusi hii, ni kamusi ya mwanamke, hii ni kamusi ya mwanaume, nenda nayo, anza kuangalia kwamba wanapoongea hivi wanamaanisha nini. Ndoa nyingi, migogoro mingi unayoiona ni migogoro ya mawasiliano, ni migogoro ya lugha. Huyu anaongea hivi, ikienda kwa mwenzake imeenda kwa tafsiri nyingine, mgogoro unaendelea, nyumba hazina amani. Wameshindwa kuelewa ya kwamba kumbe makundi haya mawili kila mmoja ana lugha ya kwake. Akina mama, naulizeni swali. Mume wako akikwambia njoo hapa, unajisikiaje? Kristo wa neema yote. Unajisikiaje? Akikwambia njoo hapa, unajisikiaje? Vizuri kabisa eh? Haya, akina mama walioko hapa nyoosha mkono. Kama we ni mwanamama nyoosha mkono. Ukiambiwa njoo hapa unajisikiaje? Hiyo message kwako inakuja kama nini? Kama vile amekuambiaje? Hebu ongea kwa sauti vizuri, ongea kwa sauti. Yaani hiyo message kwako unaipokeaje? Ni kama vile umesikiaje? Kama vile anamuita mtoto. Wanaume mmesikia eh? Kwa hiyo njoo hapa. Kamusi kule imetafsiri kwa mwanamke, imetafsiri mimi ni mtoto. Si ndio maana yake hiyo eh? Ananidharau. Ameniona kama vile mimi sina akili. Lakini hebu wanawake mniambie, ukasikia mume wako anasema mama fulani naomba uje hapa nina shida na wewe, unajisikiaje? Kwenye tafsiri yako inakujaje kwenye ubongo? Anakuthamini, anakuona wewe ni level moja, mko sawa, hajakudharau. Umegundua kwamba message inavyokwenda kwa mwingine inaenda tofauti. Wengi sana katika ndoa zao watakwambia kwamba wanapoanza tu kuongea, yani ile wanapoanza kuongea hawafiki hitimisho, maana wanaanza kubishana na ushindani unakuwa ni mkubwa. Wanandoa wengi wanajiuliza, mbona sisi tukianza mjadala tunagombana?
Wengi wanauliza swali hilo, mchungaji, mbona tunagombana? Yaani tukianza kuongea tu nakuta huyo anawaka, hasira inakuwa kubwa, yaani mpaka hapo ndani hakuna kuelewa. Mchungaji, ni kwa nini? Tatizo liko hapa, mnatumia dictionary mbili tofauti. Huyo ana kamusi yake na huyo ana ya kwake. Kwa hiyo ujumbe unavyoenda na unavyopokelewa ni tofauti kabisa. Hebu nikupe mfano huwa haraka haraka, mitambo ikubali, utaona mifano mingi nimeiweka hapo. Sikiliza huu. Mwanamke anakuja nyumbani, anasema, yani leo nimechoka. Mwanaume atajibu, pumzika. Wanaume mpo? Mkeo akija kuambia umechoka, amechoka, unamwambiaje? Tena hii pumzika nimetumia lugha nzuri. Si upumzike. Sasa sikiliza, hizi kamusi ziko mbili tofauti. Message hiyo hiyo moja lazima uchukue dictionary uanze kusoma. Ndio maana nasema ingeliwezekana tutengeneze kamusi. Watu tukiwafungia ndoa tu unamwambia baba kaa hapa, kamusi ya kina mama hii hapa. Wakiongea hivi wanamaanisha hivi. Ukisikia kam na njoo vyote ni sawa. Na wewe pokea hii hapa. Sasa sikiliza. Mwanamke anapokuja anasema, nimechoka leo. Kule kamusi ya kiume inasema, ina maana ameona mimi sijali sana, eh? Si apumzike, kwani nimemshika mikono? Huku kwa mwanamke kamusi yake inasema hivi, laiti ungeniambia pole na kazi. Unaona hiyo message, eh? Hujanielewa vizuri. Neno hilo nimechoka, kamusi ya kike ukiifungua hilo neno nimechoka lina maana zifuatazo. Laiti ungeniambia pole leo na kazi, ningejisikia vizuri. Kweli najisikia nimechoka, lakini sehemu ya majukumu yangu. Angalau ungenipokea kwa upendo, ningejisikia vizuri. Hiyo ndio maana kwenye kamusi ya mwanamke hiyo. Hiyo ndio maana yake. Kule ilivyoenda, pumzika, kwani nimekushika mikono. Sikiliza. Yaani leo natamani ingeliwezekana nisahau kila kitu cha kazini leo. Sikia kamusi ya kiume inavyosema. Kama hiyo kazi inakuchosha si uache. Kwani kuna shida gani? Huku kamusi ya kike ukiifungua ukamwambia hebu soma kamusi ya kike inasemaje? Alipokuambia yani anaona leo angekuwa amesahau kila kitu. Kamusi ya kike inasomeka hivi: kuna kitu leo kazini kimenikera, natamani ungeniuliza umekerwa na nini nikusimulie. Sitaki majibu, lakini angalau tu nisikilize. Ziko kamusi mbili tofauti. Mwanamke anaweza akaja tu chap chap, ameingia pale nyumbani, ametulia tu, anaangalia. Mume wake naye amekuja, huyo huyo naye ameingia, anakaa. Mama anamtazama huyu mwanamume, anamwambia, anaweza akasema tu, leo kama ningekula samaki. Anayeongea ni mama huyo. Sikiliza atakavyojibu baba. Si uende kesho ukanunue upike. Ukifungua dictionary ya huyu mama ukamuuliza, ulipokuwa unasema hivyo ulikuwa unamaanisha nini? Atakwambia, nilikuwa namtumia ujumbe kwamba kuna wakati ukiwa umetoka safarini au umeenda sehemu fulani unakuja na samaki, natamani ungerudia tena huo mtindo huo, unanifurahisha sana. Kama umenielewa nipungie mkono. Hizi dictionary ni mbili tofauti kabisa. Usipoangalia ndoa zinakuwa na migogoro kwa sababu watu hawaelewi hizi dictionary mbili jinsi zilivyo. Tunashukuru Mungu angalau imeanza kuonekana lugha tofauti. Haya, kama unaiona sema amina.
Wanaongea maneno yanayofanana lakini yakiwa yamebeba maana namna gani? Tofauti. Kupeana tafsiri zisizo sahihi ni rahisi sana. Wewe unamaanisha hivi, mwenzako anapokea vingine. Kiukweli kama nilivyosema, wanatakiwa kamusi ya lugha. Mfano, mwanamke anaposema naona kama vile hunisikilizi kabisa, elewa kuwa wanawake ni wana mashairi kwa asili, hata hawajijui. Hupenda matumizi ya maneno kwenye tungo zao kama hana maana hiyo. Mshairi anaweza akaweka maneno fulani fulani anapoghani, sio kwamba kila neno anamaanisha hivyo. Kwa mfano, kwenye ushairi unaweza ukasikia atembeapo mikono yake ni kama matawi. Habari ya kwako? Huo ni ushairi. Sasa mwanaume akipelekewa huo ujumbe, ehe, ameona mikono yangu ni sawa na matawi. Kumbe ni ushairi. Wanawake ndivyo walivyo, kuna lugha ambayo wanaitumia sana hapo. Haya, mwanamke anaweza akasema hivi, kila mtu naona hana habari na mimi. Ndivyo anavyosema, niko hapa nyumbani naona kila mtu hana habari na mimi kabisa, yaani hawanijali kabisa. Mwanamume unasikia majibu haya, mbona mimi nakujali? Hajaelewa kwamba dictionary ya huyu mama hilo neno lina maana gani, lina maana zake. Twende kwa haraka, baadaye nitakutafsiria kwenye dictionary ikifika. Haya, mwanamke anaweza akasema nimechoka sana, siwezi kufanya lolote leo. Mwanaume, unashangaza, umelazimishwa kufanya kazi? Kuna mtu aliyekulazimisha wewe kufanya kazi? Haya, twende tena tuone. Mwanamke anasema nimetoka kazini, sasa natamani nisahau kila kitu. Mwanamume, kama kazi hiyo huipendi, acha. Hizo ndio message hizo. Twende vizuri. Mwanamke anaweza akasema naona hunipendi. Mwanaume anaweza akajibu, nisingekupenda ningekuwa hapa au ningekuoa. Si kuna wanawake wengi huko. Bado dictionary hajaielewa vizuri kwamba inamaanisha nini. Majibu yanavyokuja yanaleta ubishani. Wanawake wengi katika ndoa husema kwamba hawasikilizwi. Wengi walipoulizwa, katika wanawake 50 walioulizwa kwamba katika ndoa yako unadhani unasikilizwa na mume wako, ni wanawake 10 waliojibu ndio, 40 walisema sisikilizwi. Sikiliza vizuri. Waume zao wakaulizwa wale 40, wakapewa maswali nao, je, unamsikiliza mkeo? Wote walijibu, anasema ninamsikiliza. Wakati wake zao wamejibu kwamba wafanye nini? Hawasikilizwi. Kuna shida gani? Kuna mgongano wa lugha hapa, lazima uelewe vizuri. Haya, wengine wanasema mume wangu ni mbabe, akiamua kitu ameamua. Wanaume wakielewa hizi lugha itasaidia sana kutoa majibu sahihi. Tuangalie kamusi sasa. Kaa macho, tunachambua kamusi. Haya, tuanze na kamusi ya kike. Mko sawa? Mko sawa? Haya, unasikia mke wako anaweza kuambia, naona siku hizi hatuendi out. Maana yake ni hii, natamani twende out tena pamoja, ili nifurahisha tulipoenda wote, au natamani twende out. Ndio maana yake hii. Mwanamume yeye kamusi yake sasa, hilo neno alivyoambiwa kwamba hatuendi out siku hizi, sikia kamusi ya kiume maana yake, huyu mwanamke anaona sitimizi wajibu wangu kwa kumpeleka out. Ina maana kwamba mimi simthamini, haoni nachoka, nahitaji pia kupumzika, yaani nataka twende twende tu. Ina maana hata wakati nilipompeleka out wakati ule hajaona kwamba ni ya thamani sana. Huyu mwanamke hawezi kuappreciate unachomfanyia. Nilishampeleka, lakini angalau sema eti hatuendi out. Kamusi zinagongana hapo.
Kamusi ya kike. Kila mtu naona hana habari na mimi. Akiongea hivyo mwanamke, kamusi yake ina maana hii. Kwa leo najisikia kama vile watu hawanijali kwa leo, au hawatambui uwepo wangu. Najua kabisa wananiona, lakini sioni kama vile wananijali vya kutosha. Najua una kazi nyingi we baba, lakini natamani ungenipa nafasi kidogo. Umeona neno moja limekuwa na maana kubwa. Hiyo ndiyo maana mara nyingi wazee wakiwa nyumbani wako bize na kazi zao. Sasa huyu mama ili aweze kuchokoza kidogo, anasema tu naona kila mtu hana habari na mimi. Hana maana kila mtu amekulenga wewe. Lakini pia maana yake anatamani angalau umpe muda kidogo na yeye umsikilize. Kamusi ya kike tena iangalie inavyosema. Mama anasema nimechoka sana, siwezi kufanya lolote. Maana yake leo nimefanya kazi sana, natamani kupumzika, ndipo nifanye kazi za hapa. Natamani ungenipongeza kwa kazi hiyo, hilo tu lingenipa motisha na kusonga mbele zaidi. Haleluya. Kwa lugha nyingine akisema leo nimechoka sana, siwezi kufanya kazi, yaani nimechoka kabisa, siwezi kufanya lolote. Wakati ule mzee dictionary yako ikitafsiri vingine, leo elewa kamusi yake ni tofauti. Mwambie hivi, pole sana mke wangu kwa kazi za leo, kweli umechoka. Haleluya. Utaona uso wa mama unaanza kubadilika. Pole sana, kweli umechoka. Tena unamuongezea, unaonaje upumzike kidogo ndipo uanze na shughuli za hapa nyumbani. Utasikia anakuambia, kweli ngoja nipumzike. Anavuta kiti, anapumzika. Sasa kwa kawaida akishaona umemkubalia, ataongeza lalamishi lingine. Usije ukamwelewa vibaya, ndivyo walivyo. Lalamishi namba 2, mgongo. Sasa mwanaume anaweza kusema, sasa si nimemwambia pole, anataka nini tena? Wakati ule mwambie, au nikuletee juisi ya baridi unywe? Utasikia nakwambia, niletee. Nenda kachukue friji, fungua friji yako, chukua ile juisi, mletee. Atatulia. Akiamka hapo atapiga kazi za nyumbani, sio yule tena. Elewa hizi kamusi vizuri, sikiliza. Kamusi ya kike. Ngoja tuangalie ya kiume kwamba tafsiri yake inakuwa nini akisikia nimechoka sana siwezi kufanya lolote. Mwanaume kwake anatafsiri hivi. Yaani anamaanisha mimi nimekaa tu. Ina maana mimi sifanyi lolote. Kwani uchovu wake unanihusu nini mimi? Kuna mtu amemlazimisha kuchagua kazi hiyo? Ina maana mimi ndio sijachoka. Kazi ndio rahisi, ina maana kazi yangu mimi ndio rahisi kuliko ya kwake. Yaani ndio nakuja kwa mwanaume hayo majibu mengi anakuja akilini hayo mengi mengi. Ameona kama vile nafanya kazi mimi rahisi sana. Kwa hiyo kwa urahisi kabisa mwanamume anaweza kujibu akamwambia nimechoka sana, siwezi kufanya lolote leo. Mwanamume anaweza akajibu hata mimi pia nimechoka. Ili ngoma itoke draw. Ndivyo ilivyo. Haya, kamusi ya kike ile niliyosema saa ile. Nimetoka kazini sasa, natamani nisahau kila kitu. Maana yake akiongea hivyo anamaanisha nini? Nataka ujue naipenda kazi yangu, lakini leo nina mzigo. Natamani uniulize nikueleze. Yaani unisikilize tu. Hujaelewa vizuri, ngoja nifafanue. Hao mama hawa waone wakiwa peke yao, peke yao, dictionary zao zinapelekana. Sasa wasubirie wakati wanaongea, wana safari, wana trip yao. Sijui ni Dorcas wanaenda sijui mahala fulani. Idara ya wanawake si wako pamoja, wakinama peke yao. Mwenzake aanzishe story. Usikie tu aseme, leo mwenzangu huko kwangu nilivyoamka nimeamka vibaya. Kwa sababu kamusi zao zinafanana, hiyo lugha inaeleweka kwao. Mwenzake aliyekaa naye ataanza kumwambia, shoga nisimulie alikupata yapi? Ndio anaanza kueleza sasa. Leo nilivyoamka mwenzangu, ile asubuhi tu naamka pale kuangalia nguo zangu zote ambazo nilikuwa nimezinyoosha, nimegundua zina madoa. Mwenzake anamuuliza, madoa, ulikuwa umeweka wapi? Ingekuwa ni mwanaume hapo, Anaambiwa hayo maneno. Yaani leo wakati nimeamka kuna jambo limenipata. Mwanamume anaweza kauliza, lipi? Yaani nimeamka nguo zote ambazo nimeandaa zilikuwa zina madoa. Sikiliza majibu ya mwanaume. Si uchague nyingine. Dictionary hazipelekani. Elewa hii kamusi vizuri. Huyu mama akusimulia mzigo wake wa kazini, wewe msikilize tu. Sio lazima kwamba umpatie majibu. Kuna vingine hata havitaki majibu. Nilishawaambia. Mfano ugomvi wa yeye na secretary wa kule kazini, unampa majibu gani? Lakini anajisikia tu aje akusimulie, nilipoingia ofisini leo namtafuta bosi, yule yule secretary akanichunia kabisa au akanuna kabisa, na nikamuuliza bosi yupo, akaniambia hayupo, sijui na ugomvi gani na yule dada. Na wewe tu ongeza tu support tu, mwambie unajua saa nyingine watu wananuna nuna tu. Alinuna tu, yani hata mimi sioni sababu yoyote. Na umuongezee mwambie, yani kama hao inatakiwa ofisini watolewe kabisa. Ndio watolewe, yani unaenda hivyo mpaka mtafika salama. Hizo dictionary ndivyo zinavyokuwa. Sasa bwana ikikataa unibonyezee moja kwa moja tu hapo, maana naona sasa imegoma kwenda mbele ili tupate nyingine. Njoo tu nibonyezee next basi. Tuende nyingine inayofuata. Asante sana. Haya. Sikiliza. Wakati anapokusimulia hizi stori zake, usione, kwa sababu mmoja anauliza sema, mchungaji, sasa nikiwa tu namshadadia anamwambia ndio hivyo hivyo, hata akiniambia ya uongo nayo ni nimuunge mkono. Wewe unajuaje kwamba hiyo ni ya uongo? Yeye anachotaka tu ni kusikilizwa. Sikiliza mwanzo mwisho, usimpatie majibu. Sasa mmoja anasema, ninaona wewe hunipendi. Wanawake, naomba mnisikilize ili ikae kwenye akili zenu, muelewe dictionary za kiume zilivyo. Wanaume katika tabia zao walizoumbwa na Mungu huwa hawarudii maneno. Hujanielewa? Hujawahi kuona mwanaume anaelekeza kitu anakuambia kabisa fanya A B C D. Ukimuuliza umesemaje, anakuambia umenielewa. Mshike mkono jirani yako. Mshike mkono jirani yako, mshike mkono, mshike mkono, mwambie umeipata hiyo. Sasa unasema huyu mwanaume mbona ananiambia eti kwamba nimemuelewa, nataka arudie tena. Yaani jinsi walivyoumbwa wao hawarudii maneno mara, ndivyo walivyoumbwa hivyo. Kwa hiyo Mungu awasaidie ili wabadilike. Sasa wanawake katika bongo zao huwa ubongo wa mwanamke unapokea sentensi mara mbili. Wazee ndio muelewe leo. Yaani jinsi walivyoumbwa wao wanapokea mara mbili. Ndio maana mwanamke ana uwezo wa kuvutiwa na story. Yaani akisikia watu wanaanza story, hata majirani zake tu akaanza hapo nje hapo. Yeye sio mbea wala hapendi mambo ya umbea, lakini akasikia hapo nje majirani wanaongea sema akapigwa ikawa, anasikiliza. Maana anataka asikie mara ya ngapi? Hivi kweli alipigwa? Kweli alipigwa? Kweli kweli? Haya. Asante sana. Kwa nini hawasemi sana wanaume kwamba nakupenda? Na yani ni kwamba alikuambia kwanza siku aliyokuchumbia, alikuambia. Kwa mwanaume ana rekodi hiyo kwamba nilishasema. Alafu mkaingia kwenye ndoa alishakuambia. Sasa mwanaume yeye ukimuuliza anakuambia mchungaji, nirudie nini kwani hajui? Yaani hawa wakina mama anatamani tu siku moja asikie tu nakupenda, yatosha. Kwake hiyo inaleta maana. Haraka haraka tumalize muda wetu. Kamusi ya kiume. Maana yake anaposikia yale maneno anamaanisha sina furaha na mahusiano yetu, nahitaji mtu wa kunisikiliza, nadhani sijampata, natamani mtu wa kunijali. Yaani ndio inakuja kwa mwanaume. Tena inaongezewa nyingine tena, kwani amempata nani huko ambaye yeye anaonesha kwamba anaweza kumjali mpaka aseme mimi simjali? Tabu inatokea. Siku zote wanandoa, jueni kuna lugha mbili tofauti, Kitu kama hujaelewa, bora uulize. Unamaanisha nini mwenzangu? Na wewe ambaye huwa kwa asili yako hutaki kurudia maneno, elewa mwenzako anasikia mara ya ngapi? Rudia tena, usirudie kwa hasira, elezea, ataelewa. Mungu awabariki sana. Tusimame tuombe. Baba, asante sana kwa neema yako. Asante kwa siku hii ya leo. Asante maana tumeelewa lugha tofauti na jinsi ambavyo kila mmoja anapokea taarifa kwa namna tofauti. Tusaidie katika mahusiano, tuelewane katika lugha. Pasiwe na majibu ya ukali, pasiwe na majibu ya mkato, pawe na majibu mazuri ambayo hukaribisha malaika katika nyumba hizo. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mbarikiwe sana.